Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Fadhila za kulingania kwa Allah. Ndugu yangu Muislamu, kuna fadhila gani za kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu Muislamu, khairul a'mali wa abarruha inda Allahi ad-da'watu ilayhi subhanahu wa ta'ala. Amali iliyo bora, amali ya kheri na iliyo bora mbele ya Allah ni kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Anasema Allah katika Suratul Fussilat aya 33, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Mwenyezi Mungu anatuambia waman ahsanu qawlan, ni nani mwenye kauli njema, mimman daa ila Allahi, kumshinda yule anayewaita watu, anayewalingania watu kwa Allah, wa amila salihan, naye mwenyewe pia akafanya mema, wa qala innani minal muslimina, akasema hakika mimi ni miongoni mwa walionyenyekea, ni miongoni mwa Waislamu. Hivyo ndugu yangu Muislamu, kwa mujibu wa haya hii utaona jambo bora katika yote yanayoshughulika na mwanadamu hapo ulimwenguni, basi linaloshika namba moja ni hili la kuwalingania watu wamtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, imekuja hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, rawahu Muslim. Yeyote atakayejulisha kheri yoyote ile, basi atapata mfano wa malipo ya yule anayefanya kheri hiyo. Kwa hivyo ukimjulisha mtu jambo jema na akalifanya jambo hilo, thawabu anazozipata basi nawe pia utalipwa thawabu sawa na mfanyaji wa kheri hiyo, ya kheri ya mtu ambaye amefanya kwa sababu amejua kupitia wewe. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, na kuhamasisha kila kheri ambayo Allah amekujalia umefahamu, basi fahamisha kwa watu wengine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.